Naam, karibu katika chaneli yangu kwa siku nyingine, na kama utakuwa na swali ruksa kuandika comment. Kuelewa Lorenz curve na Gini coefficient, tuanze na kuelewa Lorenz curve, ambapo kwa mfano kwa kutumia grafu hii ambayo ina x na y, upande wa x ni population ambayo ni idadi ya watu na y ni income ambacho ni kipato. Kwa wale mnaosoma statistics kwenye research, mnajua x ni independent variable na y ni dependent variable, kwa maana kwamba kipato kinategemeana na hali ya mtu na sio kwamba mtu anategemeana kujua kipato chake. Inaweza kukuchanganya hii, lakini ukitaka kujua zaidi mambo ya dependent na independent variable, jaribu kuangalia video zangu zingine kwenye channel yangu. Sasa basi, mfano watu 50% wanamiliki uchumi kwa 50%, tukiwa kwenye pointi hii, ina maana katika nchi hii kuna usawa. Kama 25% wanamiliki uchumi 25%, 75% wanamiliki uchumi 75%, na jumla tungekuwa na kitu kama hiki ambapo nchi nzima kuna usawa, kitu ambacho hakipo katika nchi nyingi, kwa maana katika dunia hii tunayoishi lazima kuwepo na maskini na matajiri. Japo lengo kuu la serikali makini ni kufanya watu angalau wawe sawa, ila wasiwe sawa kabisa, yani wasiwe usawa kabisa, maana hakutakuwa na ushindani tena. Sasa twende kwenye uhalisia, maana uchumi mwingi huwa unamilikiwa na wachache, mfano mafisadi. Usikariri lakini kwamba matajiri wote ni lazima wawe mafisadi au mwizi wa hela za serikali, sijasema hivyo. Lakini kwenye nchi ambayo maskini wako wengi sana alafu matajiri wako wachache sana, kwamba uchumi unamilikiwa na watu wachache alafu wengi ni maskini, kwa mfano nchi kama Afrika Kusini, kwamba gap la walionacho wasionacho ni kubwa, ina maana katika nchi hiyo kuna tatizo. Sasa katika grafu yetu, mfano maskini 50% wanamiliki 25% tu ya uchumi, tutakuwa hapa, na tuseme labda 10% tu ya matajiri wanamiliki 75% ya uchumi, tutakuwa hapa, na ina maana asilimia iliyobaki ni maskini wa kutupwa, hawana kitu, mfano wale ambao tunaona barabarani kama Ubungo, Posta na maeneo mengine mengi. Lakini kama matajiri wakazidi kumiliki zaidi na wale 50% wanamiliki 10% tu au 12, kavu itazidi kushuka na kupanuka kama ikawa kama hii nyingine. Hapo kuna mstari miwili, huu mstari wa orange na wa blue. Wa blue ni ina maana hakuna gap kubwa sana, lakini mstari wa pili wa orange ina maana kuna gap kubwa sana kati ya matajiri na maskini. Hii ndio Lorenz curve. Sasa kama tunataka kujua Gini coefficient, inabidi tufanye mahesabu kidogo tu ya shule ya msingi. Kumbuka Gini coefficient ni tofauti katika uchumi kati ya walionacho na wasionacho. Kwa kifupi, hapa tuna eneo la pembe tatu ambalo lina Lorenz curve yetu. Hivyo tunayagawa maeneo haya mawili A na B. Ili tujue moja ya eneo hapa A au B, lazima tugawe na eneo jumla, na eneo la jumla ambalo ni AB. Sasa kujua eneo A inabidi tugawe eneo A kwa eneo zima ambalo ni AB. Kama ingekuwa ni nchi ya kufikirika kwamba matajiri na maskini hawana tofauti, basi ingekuwa ni 0, maana 0 gawa kwa eneo AB tunapata 0. Lakini kama maskini na matajiri wana tofauti kubwa, mfano mstari ukaja mpaka mwisho, kwamba asilimia yote ya uchumi unamilikiwa na wachache na wengine hawana kitu kabisa, basi hii itaitwa perfect inequality. Lazima iwe moja, maana tukigawa eneo la A ambalo ni lote tukagawa kwa eneo AB ambalo ni sawa na A, kwa sababu B inakuwa ni 0, jibu inakuja moja. Kumbuka katika kutafuta asilimia za wanaomiliki na wasiomiliki uchumi tunatumia cumulative frequency kwa kupanga kuanzia namba moja mpaka kubwa. Asante kwa leo, na kama una swali weka komenti yako nami nitakujibu.